Ni wasawa wa dondoo za magazeti, japo kwa muktasari tu vichwa vya habari vya magazeti ya leo vimeandika nini Juni 14, 2016. Nikianza na gazeti la Daily News, habari kubwa ambayo inaandikwa hapa ni kuhusiana na wabunge wakitaka nguvu zaidi ziongezwe katika ukusanyaji wa kodi. Habari nyingine katika ukurasa huu wa kwanza wa gazeti hili la Daily News ni kuhusiana na kauli aliyotoa waziri wa mambo aliapishwa Mwigulu Nchemba kuhusiana na kupambana na dawa za kulevya. Hiyo ndio habari kubwa kabisa ambayo imebeba katika gazeti hili la Daily News, na ikiwa imepambwa na habari picha hapa ikimwonyesha Rais John Magufuli, makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa pamoja na Balozi John Kijazi ambao walikuwa katika picha ya pamoja baada ya kuapishwa kwa Mwigulu Nchemba pamoja na waziri wa mifugo Charles Tizeba hapo jana. Hii ni gazeti la Daily News. Gazeti la Habari Leo, habari kubwa ikiandika Mwigulu aja na kasi mpya, ahidi kutokomeza ujambazi na dawa za kulevya. Tizeba asema ataleta mapinduzi ya kilimo, mifugo, uvuvi. Habari nayo ikiendelea zaidi ndani. Na habari nyingine, wasomi wamponda Zitto kujadili bajeti, wasema hatua yake haina tija na vuruga wananchi. Habari nazo zikiendelea katika kurasa za pili. Naam, hili ni Habari Leo. Tuangazie gazeti la Uhuru lenyewe nalo likiwa limepambwa na habari hiyo ya kuapishwa kwa Mwigulu Nchemba, akisema ole wao wanaouza dawa za kulevya, wataka watafute biashara zingine za kufanya, hapa kula sahani moja na wanaovuruga amani. Zitto asalimu amri kwa polisi. Profesa Lipumba aomba kurudi CUF. Hizi ndizo habari ambazo zimechomoza katika ukurasa wa kwanza huu wa Uhuru. Mtanzania lenye likiandika Zitto atoa mazito kwa JPM, awataka CCM wa mdhibiti, wakishindwa wapinzani watafanya kazi hiyo. Awapiga chenga polisi kwa saa 36, ahojiwa na vyombo vya dola da. Habari nyingine, askari asiyempigia saluti mbunge kukatwa mshahara. Naam. Kinua mgongo kwa vigogo kaa la moto. Lakini katika gazeti hili la Mtanzania kuna habari inasema mwalimu adaiwa kumtia mimba mwanafunzi wake Igunga. Haya. Profesa Lipumba abadili gia ardhini. Na hapa gazeti la Mtanzania limepambwa na habari picha ikimwonyesha kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe akiwasili katika kituo cha polisi cha Kati Dar es Salaam hapo jana kwa ajili ya kuhojiwa. Gazeti la Majira, serikali yasema viongozi wa bunge wapigiwe saluti. Lipumba aomba cheo chake CUF, andika barua kutengua uamuzi wa kujiuzulu. Haya. Mwigulu Tizeba wanika mikakati, wafanyabiashara dawa za kulevya wapewa onyo. Ndizo habari ambazo zimeweza kuchomoza katika magazeti mengi ya leo. Jambo Leo likiandika Zitto amvaa JPM, ataka CCM wamwambie ukweli anapokosea. Haya, simulizi vita vya polisi majambazi Mwanza, ndivyo navyoandika gazeti hili la Jambo Leo. Nipashe likiandika kilio cha zidi bungeni, bilioni 4.5 za zua balaa kwa wabunge. Habari ikiendelea zaidi katika ukurasa wa pili. Zitto mikononi mwa polisi da, ndivyo navyoandika gazeti hili la Nipashe. Tuangazie basi kurasa za michezo na burudani, nikianza na gazeti hili la Bingwa mahususi kabisa kwa habari hizo. Maajabu matano ya Yanga Uturuki. Ngoma Kamusoko kesi wanasiri nzito. Simba ya kwepa kugeuzwa duka. Naam, Tambwe akifunga Simba ni acheni. Haya, kurasa za nyuma gazeti la Bingwa likiandika Chal Ubelgiji yapigwa na Italia, Sweden Ireland sare. Haya, tuangazie kurasa za michezo gazeti hili la Nipashe lenye likiandika Simba yamtengea Kapombe dau nene.
Yanga yakoleza dozi ya kujifua Uturuki, Hispania yaanza ushindi Ulaya. Kurasa za michezo, gazeti la Jambo Leo likiandika nyota wawili kutemwa Yanga, lakini Simba Azam zamtengea milioni 20 Mkopi. Bao la mkono laitoa Brazil Copa America, Majira likiandika Pluijm amkabidhi Dante mikoba ya Bosu. Haya, bao la mkono la iondoa Brazil Copa America, na mkionyesha na habari picha hapo jinsi hali ilivyokuwa. Gazeti la Mtanzania lenye linaandika Yanga wapiga darasa Uturuki, ehe, na John Mabula kuaga leo Muhimbili. Huyu ni mchezaji wa zamani wa timu ya Mtibwa Sugar, John Mabula unatarajiwa kuagwa leo asubuhi katika hospitali ya taifa Muhimbili. Ana Mwasioke katika gazeti hili la Mtanzania kuna wakudata hapa, anasema siendi baa, mimi bado nasoma. Mwenzie anamjibu masomo gani? Anasema Bachelor of Science. He, mwenzie anamwambia unasomea kuwa bachelor, hutaki kuoa? Haya, ndio majibu ya kudata katika gazeti hili la Mtanzania. Gazeti la Uhuru lenyewe linaandika Yanga ya Manji yaanza mavitu Turuki. Haya, tunakamilisha dondoo za magazeti.